Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Akothee, ulipoanzisha Akothee Foundation, azma yako kubwa ilikuwa ni gani?
Azima yangu kubwa ni kwamba kabla sijaanzisha Akothee Foundation, mimi najua Kizungu kushinda Kiswahili. I am a humanitarian by nature. And I have been there and I know what it feels when you don't have. And I have this drive, a strong desire within me to give back. Sijui ni kwa kuwa niliteseka sana, ndio maanake huwa na feel ni kwamba niko nazo, kwa nini mwingine pia asiweze kubenefit katika hicho kidogo ambacho niko nacho.
Ulikuwa involved kwenye vitu kadhaa. Kwa mfano sasa hivi Akothee imeweza kufanikisha vitu gani, Akothee Foundation?
Akothee Foundation kwa sasa hivi imeweza kufanikisha vitu vingi sana. We had the official launch ambayo ilikuwa inamkaribisha kila mwana Kenya aweze kujua kwamba we are now officially operating. Nimeweza kupata kampuni kadhaa ambazo wamekuja on board kuni support. Na kwa sasa hivi nimeweza kufanikisha the feeding program ambayo inaendelea Turkana, ambapo kuna wale wamama na wazazi ambao tunawahudumia, mayatima ambao wanataka chakula every Thursday.
Okay.
Although ni heavy kidogo kwa sababu mambo mengi yanahitaji hela, lakini nasema siogopi kwa sababu ninapata support kutoka kwa watu mbalimbali, marafiki. Na kwa sasa hivi kuna companies ambazo zinakuja on board kunisaidia. Hivi naondoka kesho kwenda Italy, tuko na meeting na tour operators. Ninakuwa represented na mmoja wa board of directors anaitwa Roberto Lenzi, mwenye Paparemo, ili wao pia waweze kukuja on board. Nimeweza kuongea na ambassador wa Israel, yeye pia atakuja na mimi Turkana tarehe 19. Ataleta expertise ambao wataweza kufanya irrigation method ile ambayo inatumika kule Israel. Amenialika huko, nitakuwa naenda kuitembelea ili kuweza kuona ya kwamba we can actually turn a desert into a manufacturing. Alisema yeye mwenyewe kwamba Turkana nitalisha Kenya nzima. Alisema inawezekana.
Okay.
So pia the Italian ambassador alikuwepo katika launch na wanapanga jinsi ya kuja on board kutusaidia.
Okay.
Mambo ambayo ninajua kwamba nitaweza kufanikisha ni kwamba tarehe 19 nitakuwa ninafanya groundbreaking ya the first borehole, ambapo ninaomba kila Mkenya awe on board kunisaidia vovote vile, ni kuanzia hela, kuanzia chochote kile ambacho mtu anaweza kuleta, mpaka mawaidha pia nitahitaji. Na hiyo nitaweza kufanikisha ili tuweze kukua na hiyo point of gathering, na hata sisi wenyewe tukienda huko tuweze kupata maji ya kunywa.
Okay.
Tutakuwa tunajenga mashule, dormitory ya watu wazee. Unajua watu wazee ni watu ambao hakuna kitu mzee anaweza kukupatia. Unaona, ni watu ambao they just suck from you, kwa sababu inafika kiwango kingine ambayo wanakuwa, kwa mfano kama babangu saizi ni anaugua, hakuna kitu chochote anaweza kunisaidia nacho, but wakati huu ananihitaji kushinda vile alivyokuwa ananihitaji kule mbeleni. Kwa hivyo ninaomba watu wote kwamba kama uko na mtu yoyote mzee kule nyumbani, wafikirie wazazi wako, hata kama sio msiwatupe wazazi, maana inafika kiwango ambapo wanawahitaji.
Tusiwatupe wazazi.
The most vulnerable people are the old and the young ones under 5. Wao ni watu hawezi kujitegemea, wala hakuna chochote ambacho wanaweza kukupatia. So ni mwito wetu wa Kenya wote kama jamii, tusiwaangalie government.
Kama jamii.
Government tayari isha provide security, inafanya mambo mengi. Wewe kama Mkenya umefanyia Mkenya mwenzako nini? Na hata kama sio kule Turkana, pale ambapo unakoishi kwa jirani yako umefanya nini?
Okay. Wakati ambapo ulikuwa unazindua Akothee Foundation, kuna criticism kubwa sana ilikuja. Watu wengi sana pia walikuongea sana. What is your take on the criticism ambayo ilikuwa kwenye mitandao?
Watu kuongea tu. Sasa watu wakikosa kuongea, si mimi nitakuwa nimekosa biashara. Watu inabidi waongee, maanake kuna wale wenye walizaliwa kuongea. Na kama wewe ni mtu ambaye huwezi kuchukua criticism, then you cannot be able to grow. Criticism are there to correct you and make you a better person. Because if people stop talking, then you ain't doing anything. Wewe umewahi kuona watu wakiongelea mwendawazimu anatembea uchi kwa barabara?
Ni ngumu.
Kuna polisi namsimamisha? Ehe, ngoja Akothee atoke na skirt. Parliament come to a complete stand still.
Sasa kuhusu tukio la wewe kwenda pale parliament. Hebu tueleze ilikuwaje?
The beautiful luminous green suits, I'm telling you.
Kusema ukweli, that is one of my best, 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 best dressed. Actually tukitoka hotelini pale Weston, naambia sister yangu, wewe vaa koti. Unajua parliament kuna wana mambo mengi, lazima kuna dress code. Hata tukapokea email kabisa hata kutoka kwa PA, wakasema suit. Sasa mimi sile ilikuwa suti jamani.
Sasa mimi nikavaa suti.
Lakini skati ilikuwa fupi.
Hapana, miguu zangu zilikuwa refu kushinda skirt bana. Hamuelewi?
Na mbona usingevaa labda
Waona ile skirt kama ingevalisha kwa mwanamke mwingine, ingekuwa inavuta chini, ingekuwa kama maxi. Ile ile skirt moja.
Na usingeweza kupata labda ambayo ina
Trouser suits.
Sasa unajua mimi huwa nikiamka ndugu yangu I dress according to the occasion. Na mimi hiyo nilikuwa occasion yangu best. Tena hiyo koti ilikuwa inanifinya, tena hiyo skirt ilikuwa ndefu sana. Sasa aliona kwamba hiyo skirt ilikuwa ni fupi, basi alisahau kwamba miguu zangu ni refu kushinda skirt.
So in short, Akothee, by the way, if you're to go back to parliament again, you will do the same, same, same dressing code.
I will do the same. In fact, I will do worse.
Oh.
Because I would prefer if they addressed, unajua kinachonishangaza ni kwamba watu walisahau maudhui ambayo ilikuwa inanipeleka pale parliament, wakaanza ku
Wakumbushe.
Focus on your dressing.
focus on my dress code, which doesn't feed anyone. The people I'm feeding right now in Turkana are actually walking naked. Matiti ziko nje, hata wafikiri, wanafikiria tumbo tu. Why is anybody not talking about the Turkana people who are going hungry and are naked? This is my question.
Kwa yule ambaye afahamu azma na lengo lililokupeleka bungeni ilikuwa nini, unaweza ukamrudia?
Lengo langu liliponipeleka bungeni ni kwamba nilikuwa nimeenda ku invite the whole government to come together with me on the official launch of Akothee Foundation. Kwa sababu Akothee Foundation ni big, it's not me. Akothee Foundation sio Esther Akoth. Hiyo ni kitu ya jamii mzima. So sikuwa nataka government yangu iwachwe nje, waone ni kama nimewasahau. Kwa hivyo maudhui yangu, right? Ama mada yangu ya kwenda pale parliament ilikuwa ni kuwa invite waweze kuja kwa, na nilipata support ya kutosha kwa wale MPs kama Honorable Passaris, yeye alikuwa hospitali hajisikii vizuri lakini alimake it, alikuja.
Okay.
Nimepata nani Ole Sankok ambaye ni rafiki yangu sana, alikuja. Honorable Nyamita alikuja. Tulikuwa na honorable wengi, ni ma honorables walikuja na waliweza kutusupport na wako pamoja na mimi.
Ambao. Okay. Tukimalizia, kwanza kwa haraka haraka, how has your day been? Kwanza tukianzia hapo, ulipoamka the first thing ulifanya ilikuwa ni?
Niliamka pale Weston asubuhi, sikuweza kwenda gym manake niliamka nimechoka. Nika have breakfast, then I went to the office. I had a staff meeting and delegating duties.
Okay.
Alafu nikaingia kwa Akothee Foundation. Nikamalizana na Akothee Foundation, nikamalizana na Akothee Properties.
Yani, what do you do in a day?
Alafu sasa in a day,
Vitu ambavyo una
Before you just go down there, as in, naturally, what time does your day start? Before tuambie hiyo zingine zote.
my day starts at 4:30 in the morning.
And you sleep at?
I sleep, it depends. Like now I released a new song. I had to sleep late because I had to post a few things, look at how the song is doing. I sleep at round about latest 1 o'clock normally. But I would prefer to sleep at 9.
Okay. You do so much and you have so much to be done.
Yeah.
That's why uko na PA, uko na manager.
Yeah.
Kuna kipindi Nelly Oaks alikuwa haonekani kwenye mitandao, watu wakajiuliza Nelly Oaks alienda wapi?
Alirudi masomoni, anasoma, anafanya masters sahi. Kwa hivyo hata mkimuonaona ni ile kujaribu kuja kunisaidia saidia, but anafuatilia mambo yake ya masomo. Hata mimi niko shule, ni vile nimeshindwa kusoma tu.
Ulikuwa unasomea nini shuleni, Akothee?
Nasomea business management, niko MQ in international relations.
Na yeye anafanya masters in what? Oh, tuko wengi. Okay.
Kuna swali ulikuwa unaulizwa hapa, to you does age matter when it comes to love?
Of course I can't date someone who is 18 years old and below.
Kupendana na mtu.
Kwa hivyo nitasema kwa maisha, kwa mapenzi age matters a lot, tusidanganyane kwa sababu ukioa mtu kama rika ya baba Oyo pale kuna mambo yenye hayaendi, unaona?
Okay.
So tusidanganye kwamba age doesn't matter, it depends on the age gap.
Okay.
Kama gap imepita hapo miaka 20 na ndugu yangu kuna kizaazaa, because I've dated both.
Kuna kazi.
I've dated my age mate, I've dated mzee, nikadate mzee kabisa, alafu na nimejaribu kudate pia mtu ambaye
Wazee kabisa na wazee. Rika.
Mjaachana kidogo sana.
tumeachana kidogo. Nitasema kwamba hapo katika pengine 10 years, hapo 15 si mbaya, lakini sasa ikienda pale kwa ma 30 years age difference, hapo kunakuwa na kizaazaa.
Kuna utata.
Manake utakuwa wewe kama mwana youth uko na a lot to do na yule jamaa asha retire.
Okay, kuna picha kwenye Instagram yako, kuna picha ulipost ukionekana unakula bata na mtu fulani ambaye anakaa kama mzungu Mfaransa hivi. Who is that?
Oh. Huyo ni wanauliza huyo, who is that?
Yeah.
Hawakuona ni mzungu wako holiday, amekuja holiday.
As in, ni nani kwako? Kwa sababu nilionekana kwenye picha za huba fulani hivi kama umechill kwenye bedi.
Lakini si kuna wazungu wengi tu nimechill nao kwenye bedi kwa Instagram.
Aha.
Sasa lazima pia nielezee kila mwanaume kwa Instagram yangu, lazima nielezee ni nani. Ni polisi gani anauliza swali kama hayo?
Kwa hivyo hao ni aha.
Niende huko anishike basi.
Kwa hivyo huyo
Sijibu.
Call police.
Anayeuliza hiyo swali ako na jibu lake yeye mwenyewe.
kitu ambacho labda unaweza sema kwamba kimekukwaza zaidi ni kitu gani tokea umeanza mziki mpaka leo? Kitu ambacho yani unaweza sema kwamba this one really hit me.
Nitasema kwamba huwa nashangaa tu vile kuna wakati kuna video fulani imetokelezea ya vitu vingine chafu sana. Ile sitasema kwamba, yani kilicho ni kwaza ni kwamba vile hivyo vitu vilikuwa chafu na mbali ambapo hizo video zilishutiwa ndio yalinikwaza, kwa kuwa wanajua mimi hutumia bedsheet za white, wanajua jikoni yangu yafananaje, wanajua makali ulisema tusiite inakaaje.
Okay. Sasa tukija
Ngoja kwanza. Sasa mbona mtu akaja chini akafikiria kwamba yale mambo machafu yanaweza kuwa mimi? Kisha mara nyingi Wakenya huwa wanasema hajui kuimba, hawezi fanya hii, lakini akitokea mambo machafu kama hayo ni yeye. Waona?
Kwa hivyo for the records, set the record straight on this.
Yes. Sorry?
Set the record straight on this issue.
Records. Ni kwamba unasema kizungu, wewe niongeleshe lugha naye.
Peana kauli moja.
Tueleze hali halisi kuhusiana
No,
Final, yes.
na yeah.
the truth of the matter is it's high time Kenyans accept me the way I am, and they have to accept that I am great and Akothee is a big brand. It's either they support me or they shut up because I am great.
Okay.
That is it.
And the person in the video is not you.
Sasa unajua usinikasirishe. Nimeshaweka ngoma pale kwa YouTube.
You are setting the record straight.
Ngoja. Na set record straight. Ile matako sio yangu. Endeni kwa YouTube muone vile ninakaa.
Okay. Okay.
Tena nimeweka, niliambia producer zoom tafadhali.
Okay.
Secondly, ile kitanda ni chafu, siwezi patikana pale.
All right. Okay. Right?
Number 3, I am a grown-up woman with my brain.
Uh-huh.
I have grown-up children.
Okay.
Why I should be enjoying what I'm doing? Why should I be recording it for the whole world? Ni siri ya watu wawili.
All right. Okay. Hayo ndo maneno ambayo umeyapata kutoka kwa Akothee.